Ndugu wananchi, kuna msemo unasema mbio za sakafuni huishia wapi? Huishia ukingoni. Leo hii tumefika ukingoni kwa zoezi letu la sensa tulilolifanya kwa hamasa kubwa. Lakini kama nilivyosema awali na kama ilivyothibitishwa hapa na ndugu Oliver kutoka Kamisheni ya Uchumi ya Afrika na Bwana Zlatan, mratibu wa Umoja wa Mataifa kwenye ofisi zilizoko hapa kwetu Tanzania, sensa hii imefuata vigezo vyote vya kimataifa kama ilivyothibitishwa. Hivyo basi, kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 ya mwaka 2015 na kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 ibara 206 na kwa mamlaka niliyopewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ninawatangazia rasmi kuwa Tanzania, niseme nisiseme? Ninawatangazia rasmi kwamba Tanzania ina idadi ya watu wapatao 61,741,120. Tanzania oye! Haya, tuendelee. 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 Makarani wa sensa, tuendelee, tuendelee. Makarani wa sensa, asanteni sana. Tuendelee. Tanzania oye! Haya, nimesema nchi yetu sasa ina watu wapatao 61,741,120. Kati ya hao watu milioni 59,851,347, milioni 59,851,357 wapo Tanzania bara na watu 1,889,773 wapo Tanzania Zanzibar. Kati ya watu milioni 61 741 laki 741 120 wanawake, wanawake oye! Idadi yetu wanawake ni milioni 31 laki sita, milioni 31 laki sita na 87 990, sawa na asilimia 51. Tunaposema wanawake jeshi kubwa, wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake oye! Wanaume, wanaume mpo? Idadi ya wanaume wetu Tanzania, simba wetu Tanzania ni milioni 30 53,130, sawa na asilimia 49 ya watu wote. Ndugu wa Tanzania, Tanzania oye! Ndugu wa Tanzania, kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita ambapo Tanzania ilikuwa na idadi ya watu. Ndugu zangu, naomba tusikilizane. Kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, Tanzania ilikuwa na idadi ya watu 44 milioni 928 laki 928 923. Hii inaonyesha kumekuwepo na ongezeko la watu milioni 19 812,197 au milioni 16 laki 812 197, sawa na ongezeko la asilimia 3.2 kati ya mwaka 2012 na mwaka 2022. Kwa hiyo bado tumeweza kwenda na kasi yetu ile ile ya ukuaji wa watu wa milioni 3.2. Kwa upande wa Tanzania bara, idadi ya watu imeongezeka kutoka milioni 43 laki 623 25 354 mwaka 2012 hadi milioni 59 laki 851 347 kwa mwaka 2022, na kama nilivyosema, sawa na ongezeko la asilimia 3.2. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar, idadi ya watu imeongezeka kutoka milioni 1,303,569 mwaka 2012 hadi watu milioni 1,889,773 mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 3.7. Kwa hiyo Zanzibar kumetia fora kwa ongezeko la watu, ingawa idadi ya watu ni ndogo. Tukiangalia takwimu za mikoa, na hapa sitasema mikoa yote, bali nitasema mikoa ile ambayo ina idadi kubwa ya watu. Tukiangalia takwimu za mikoa, matokeo ya sensa yanaonyesha kuwa kwa Tanzania bara, mkoa wenye idadi zaidi au kubwa zaidi ya watu ni Dar es Salaam, ambao una watu wapatao milioni 5 laki 383 elfu laki 383 na 728. Hii ni sawa na asilimia 8.7 ya watu wote nchini. Na ndio maana Dar es Salaam panapotokea upungufu wa chochote kile kidogo, malalamiko yanakuwa mengi sana, kwa sababu watu wengi wako pale. Mkoa unaofuata ni Mwanza ulio na watu milioni 3 laki 699 872. Hii ni sawa na asilimia 6 ya watu wote hapa nchini. Kwa Tanzania Zanzibar, kwa upande wa Tanzania Zanzibar, mkoa wenye idadi kubwa zaidi ya watu ni Mjini Magharibi, ambao una jumla ya watu 893,169, sawa na asilimia 47.3 ya wakazi wote wa Zanzibar. Hii ina maana kwamba mkoa huu una watu wengi zaidi, watu wamekusanyana hapo zaidi. Lakini unafuatiwa na mkoa wa Kaskazini Pemba ambao una idadi ya watu 272,091, sawa na asilimia 14.4 ya watu wote wa Zanzibar. Tukiangalia upande wa majengo, kwa upande wa majengo matokeo yanaonyesha kuwa Tanzania ina jumla ya majengo milioni 14,348,372. Kati ya majengo hayo Tanzania bara ina jumla ya majengo 13,907,951 na Tanzania Zanzibar ina jumla ya majengo 440,421.